Hiyo quarantine iko Laikipia, bro, ichomwe. Ichomwe. Mimi sitaki kujua atapeleka hao patients wapi, aweke huko State House. Si alifanya lift up ya State House? Si alijenga State House? Si bibi yake anaombea watu wanazaa? Bibi yake anaombea tasa anazaa. Aombea hao patients wa Ebola huko State House wapone. Bro, usituletee magonjwa. Usituletee magonjwa za kiushetani.
Mnang'ethia ng'ethia hivyo, unaona venye mnang'ethia hivyo, ugonjwa mshaletewa mpaka kwa nyumba ndani. Ebola ishaletwa mpaka kwa nyumba ndani.
Mtazamaji, eneo la kuwatenga raia wa Marekani walioambukizwa ugonjwa wa Ebola linatarajiwa kuanza kuwapokea humu nchini Ijumaa hii. Waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Marco Rubio alifanya mkutano na Rais William Ruto hapo jana, ambapo ilibainika kwamba Marekani imewekeza shilingi bilioni 1.74 za kuisaidia Kenya kudhibiti Ebola.
We can't even handle a fucking typhoid outbreak as a country, but we can handle Ebola. We can handle fucking Ebola. Bro, we've seen people beat COVID. We've seen people beat cancer. We've seen people live with HIV and AIDS for over 50 years. But we've never seen someone beat Ebola. Na hiyo ndio ugonjwa nataka kutuletea. And we are so calm. Kenyans, come on. Come the fuck on. Come on. Wake up. Wake up, guys. This is our country. This is our motherland. This is the land our forefathers fought for with blood, sweat, and fucking tears. Bro, na tuko so calm. Tuko so calm. Tumenyamaza. Watoto walidedi leo. What have we done about it? Nothing. These politicians went there and politicized the whole thing. Kwao ilikuwa a campaign trail. For them, it was a platform to kuuza sera zao. Na watoto wetu wamededi mazee. Tumekaa tu. Acheni upuzi, bro. Acheni ujinga. Wake the fuck up. Wake the fuck up. This is your country. This is your life. Mwache ujinga. Mnabo. But then Kenyans mnabo. I'm not even kidding. Mnabo. And if you are politically ignorant at this time and age, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. If you are politically ignorant at this time and age, you are one stupid fellow. This is our fucking country. Be jealous with your country for once. Be jealous with your country for once. Kenyans ndo mnajua kufungua mipaka kuliko kila mtu huku. Nyinyi mmekuwa mamalaya, mnapanulia kila mtu miguu. Tumekuwa tu mamalaya. Hatutaki hata kujua anakaa aje, anakaa aje. Bora tu ameekelea kibeti hapo, tumempanulia miguu, tushampea. Hii ni upuzi, mwache ujinga. Bro, Ebola. Ebola. That's a disease no one in the whole fucking world has ever beat. Hiyo ndo tunaletewa kwa nchi yetu, nchi yetu yenye forefathers walipigania. Bro, mi nimekuja tu hapa kuwaambia,
Mtu alisema nitakupea handkerchief.
muniambie tu mahali tunapatana, saa ngapi, lini, tuende. Hiyo nini ya Laikipia, we burn it to fucking ashes. We burn it to ashes. We burn it to ashes. Because whatever agreement they made, bro, we are not there. We were not there. Why do we have to be the culprits? Why? It is time to be jealous with your country. It is our country. You cannot tell me that the president could not contain a fire in Utumishi Girls, but he can host Ebola patients. No. One time, mwache upuzi. Mwache upuzi. Hii ni nchi yenyu. Hii ni nchi yenyu. Bro, we've lost 10,000 children in 15 months. If the president was such an overperformer and an overachiever, hata hatungefika the 10th child. Hatungefika the 10th child. How did we reach 10,000? How? But he can host Ebola patients. Wache upuzi. Wache upuzi.
Yani Kenya is greedy to a point where wanakubali USA patients who have Ebola, doctors who are treating patients in DRC have contracted Ebola. Na sasa Kenya imekubali kuwachukua kwanza wa quarantine huku before warudi USA. Their own country, USA, has refused them. Kenya has taken them. Na the Ministry of Health wamesema we have the capacity, we can handle this. They don't even, the Ministry of Health wanawezaje sema hivyo kama wamama watano wanashare kitanda moja after wamezaa, watoto wanawekwa kwa cardboard chini after wamezaliwa. The health system already is in shambles. And then you're bringing them to quarantine here.
With which public participation? Because you have not participated in that. And then Trump mwenyewe alitoa USAID akasema, "Fuck all of you Kenyans and fuck all of your jobs." 30,000 Kenyans lost their jobs because of Trump. And then you are bringing them here. Trump mwenyewe alisema ajali kama watu watakufa na famine, drought, HIV. He didn't care. And then you guys are busy taking, why are you mbona mnakubali Ebola patients wakuja quarantine huku? USA yenyewe imekataa. If tables were flipped, would USA take Kenyan patients to quarantine, doctors to quarantine there? Please, please, because you are allies or what? Will USA take even if you are an ally to go and quarantine in USA because they have the best health facilities in the world? Please, please do not bring and endanger the citizens of this country. Kama hao ni madaktari wenyewe walipata, if what the people who are going to handle those patients wakipata waende rudi manyumbani kwao, they spread the Ebola. Don't.
Ebola ishaletwa mpaka kwa nyumba ndani. Juu president wenyu anapenda pesa, yeye akiona pesa maisha ya watu hii muhusu na kitu. Saa hii mahali imekuwa quarantine, mahali watu watakuwa nakuja wanamwagwa ni Kenya. Ebola ikiwa Uganda, hosi iko Kenya. Ugonjwa ikiwa majuu, mko na room Kenya. Mimi nimewambia Wakenya, nyinyi mutakufa vibaya na mtakufa kama kuku huku nje. Mna entertain everything. Ruto is just doing everything venye anataka. Hii nchi imekuwa tu ni kama ni ya Ruto. Yani there is nothing you can say, there is nothing you can talk. Nawaambia msipochunga, nyinyi wote mtakuwa na Ebola. Nyinyi wote mtakuwa mmejificha ndani ya manyumba zenyu. Si kuzuri.
So guys, I'll not even sugarcoat this. I'll not even go through the corners. I'll say it as bluntly as it is. You cannot tell me a president who was not able to protect 10,000 children that we lost is now all of a sudden so legitimate and hospitable to host Ebola patients in our country. You cannot tell me a whole continent, America is a continent, a whole continent with 50 states. Trump aliangalia tu from Indiana to Houston. Akaona kuna mahali anaweza host hao Ebola patients wake, nchi yake imejaa. Aliangalia tu akaona hapana, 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 no, tumejaa. Wacha tuende huko Kenya au wako na space. Make it make sense. Mimi nasema hivi, simple and clear. President, ukimake whatever agreement you made with Trump, Kenyans were not there, Kenyans were not consulted. So please, please, mahali mlimekea hiyo argument ama hiyo agreement, sorry, mukae huko au watu walete, usiwalete Laikipia. Laikipia kuna Wakenya wenye haukuuliza kama wanataka kuhost watu wa Ebola. Uwachukue uwapeleke hiyo State House. Tulifanya uplift ya State House. Wachukue, kaa nao huko State House. Si bibi yako anaombea watu wanazaa, si anaombea tasa wanazaa, awaombee wapone. Please. Because I'll tell Kenyans this one thing. Ebola is not COVID. Ebola is not cancer. We've seen people beat COVID. We've seen people beat cancer. We've seen people live with HIV and AIDS for over 50 years. We've never seen a single person beat Ebola. That's how bad of a disease it is. We've never seen a single person beat it. Na hao ndio watu mnaletewa nchi yenyu na mmenyamaza. I'll tell Kenyans this one thing. This is your motherland. This is your country. This is a country that your forefathers fought for. Blood, sweat, and tears. This is a country we lost lives for. Be jealous with it. Be jealous with your country one time.
Kuna time ilifika nilisema I'm not going to convince anyone to vote against this current government and I'm not going to tell anyone how bad the government is, kwa sababu if you are an adult and if you have like a brain, unaweza ona kila kitu mbaya yenye inafanyika kwa nchi. But saa hii this government is making everyone seem like a bitter ex. Tunakaa ni kama wale ma exes wenye wanafuatilia exes wao bitterly, wanasema vitu mbaya mbaya, but it is not us who are in the bad situation. Like sisi si wabaya. Umeona wanataka kuleta quarantine center in Kenya ya Ebola. Americans want to put a quarantine center for Ebola in Kenya for Americans. Si waeke America? Kwani sisi tu wamesema, wamesikia sisi tuko na immunity ya nini? Ya demigods. Even if you try not to speak about this government and politics, lazima inakufuata.
Juu what do you mean they want to bring a quarantine center in the country? Na bado utapata kuna fala atasema two term. Actually huyo ndiye apate Ebola wa kwanza.
Yaani US wameangalia tu hivi wakaona sisi ndo tunaweza wasaidia, si ndio? Sisi ndo tuko na quarantine. Mambo inaendelea kuwa mbaya kabisa. Wameona hivi wakaona kabisa majirani zetu hawana kanyumba hawatumii, sisi ndio tuko na housing levy. Ah. Ni biashara gani hiyo mnapiga na ugonjwa? Hiyo ugonjwa ikianza kutushika, unajua nyinyi mnapenda kurisk. Which business is that? Manongo nyinyi, because that one is not funny at all. Haya, tujitayarishe kwenda airport kuchukua wagonjwa guys. Mtuambie ni lini. Eh? Tuambie tunaenda lini airport kuchukua wagonjwa.
It's already enough. It's already enough that every day kids are either missing, being killed, being raped, there's femicide, kuna finance bill, the strikes kwa the transport sector. And just when you think it can't get any worse, huh? Just when you think it can't get any worse, Trump anaamua, you know what? Since there's an Ebola outbreak, we are going to quarantine these people in Kenya. As if sisi si watu. I just wonder, what do they take us for? Like, what do they actually take us for? I can't wrap my head around it kwa sababu even for that to happen, that means president ameapprove, like ako sawa nayo. Msi hata naonanga anaweza tuuza ama hata tulishauzwa, because what the actual fuck? Which president would allow for their country to be used as a quarantine place for people with Ebola? They do not even give a shit about us. You know, the ones at the top wanajua they can't be affected, and as long as hawezi kuwa affected, that's not an issue for them. They literally don't give a shit. As in, hii hata ni madharau tu right in our faces. Hata hawa pretend, like iko tu hivi in our faces, right in our faces. We don't give a shit about you. We despise you Kenyans. Like, they do not even see us as people, as human. Kusema tu kweli. Wow, I literally thought it can't get any worse. It's beyond concerning at this point. It's beyond concerning.